Bunge liliendelea kufanya kazi ili serikali iendelee kuwezeshwa kufanya kazi na kufanya maamuzi. Tunawapongeza sana wabunge wa CCM. Na vile tunaenda kwenye uchaguzi, unajua wananchi pia waone alosimama nao wakati wa shida ndiye tutakayesimama naye Oktoba, kwa sababu kuna watu wamekimbia mapambano. Unategemea unakuwa na mbunge badala akae bungeni. Uje kama tumekuchagua wewe mbunge, unalipwa pesa nyingi. Unajua hata kama kwa mfano tungesema watu wafe, hao wabunge wangetakiwa wawe mstari wa mbele, si ndio? Nasema ule ukweli wa rohoni. Haiwezekani ninyi wabunge tumewachagua ili muwe mstari wa mbele kwenye mapambano, alafu nyinyi mnakimbia mnatuacha sie. Hapana, hawa viongozi wanaokimbia mapambano, na waomba Watanzania, viongozi wa bunge waliokimbia mapambano ya korona wanyimwe kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi, madiwani kote nchini Tanzania. Hawawezi kuwa viongozi, askari viongozi mstari wa mbele. Wabunge wa CCM tunawapongeza sana. Hawa wengine ambao walikimbia, wale walijiweka karantini, unajiweka karantini bwana, wewe unakaa na mkeo, watu tunafanya kazi kule na nini, au na mumeo. Hawa ndugu wananchi, mtusaidie kuwatafutia utaratibu mwingine, waendelee na maisha yao tu, lakini uongozi kwa kweli si stahili yao. Sasa jambo hili muhimu ningependa kulisema, Chama cha Mapinduzi hivyo baada ya kufuatilia, kutathmini hali na mwelekeo wa ugonjwa huu, tunasema shughuli za Chama cha Mapinduzi zote sasa ruksa, ruksa. Na tunapoendelea kufanya shughuli za chama, tuendelee kuzingatia maelekezo ya wataalam na tuzijulishe mamlaka za chama na mamlaka za kiserikali. Wale waoga kama chama cha Mbowe na Bwana Kabwe na mwenzake Mzee Maalim kule, wale waendelewe kujifungia, sisi tukawahudumie Watanzania, tukaendelee kuisimamia serikali kipindi hiki ambacho tunakivuka kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Kwa hiyo shughuli za Chama cha Mapinduzi ruksa, tukizingatia ushauri wa wataalam. Chama cha Mapinduzi ningependa kuwajulisha mpaka sasa heshima yake katika dunia na Afrika imeongezeka maradufu. Chama chetu ni chama kiongozi hapa Afrika. Chama chetu ni chama kiongozi kusini mwa Afrika. Chama chetu kwa wanachama, wingi wa wanachama ukilinganisha na idadi ya watu hapa Tanzania, Chama cha Mapinduzi ndio chama kikubwa ulimwenguni. Ukizungumzia wingi wa wanachama peke yake, chama cha kikomunisti ya watu wa Uchina kitakuwa ndio kikubwa, halafu Chama cha Mapinduzi kinafuata. Lakini ukisema wingi wa wanachama kwa uwiano wa idadi ya watu, CCM ni chama kikubwa ulimwenguni na hapa Afrika, na katika kipindi hiki tumedhihirisha ukubwa wetu. Chama tunasema maisha lazima yaendelee. Mwisho ni kuhusu suala la uchaguzi uliokuwepo mbele yetu, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wa wawakilishi na madiwani. Chama kinaendelea kusisitiza tutumie muda huu kufuata katiba na kanuni. Katiba na kanuni. Katiba ya CCM na kanuni. Tunapenda wana CCM watakaopenda kuomba dhamana ya uongozi wafahamu uongozi hautafutwi. Uongozi mtu hupewa yule anayestahili. Hivyo chama kinatambua wanaofanya vurugu kwenye majimbo ya uchaguzi na kata, tunawafahamu wote, na leo nitawatamkia utaratibu mwingine. Tunawafahamu wote, tuna ushahidi wenu wa sauti, wa video, wa picha, barua za malalamiko. Nataka kuwatangazia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wavurugaji wote na walioanza kampeni kabla ya wakati hawatapewa dhamana ya uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi. Hii inakwenda sambamba na baadhi ya watumishi wetu kwenye serikali ambao pia wamekuwa wakifanya vurumai kwenye majimbo. Ukipewa kazi kwenye serikali na rais, Hebu tenda hiyo kazi mpaka ikamilike, tuone kweli hii imetokea vizuri. Halafu rais atajua namna ambavyo alikupa hii, kama ana nyingine akupe. Lakini wewe umepewa kazi moja hujaimaliza, unakwenda kuvuruga kwenye majimbo na hasa majimbo ya watu wa CCM. Wako watu wanasema wametumwa na viongozi wa kitaifa. Waongo. Hakuna mtu aliyetumwa na wakuu wa chama, mwenyekiti, makamu wake wawili, katibu mkuu, mimi hapa msemaji kwa niaba ya chama na mwenyekiti na viongozi wote wa kitaifa. Hakuna aliyetumwa. Viongozi na wanachama, pale tunapotafuta uongozi chama, na hiyo wameifanya chama chetu kuwa imara, madhubuti na tayari kwenda kuomba dhamana ya uongozi kwa Watanzania wakati wa uchaguzi mkuu. Hivyo chama kimeandaa kituo cha taarifa za uchaguzi. Leo hii kabla ya muda wa kwenda kwenye vyombo vya habari kufika, nitawatangazia namba ya WhatsApp ambayo wana CCM peke yake watatuma taarifa za wavurugaji wa uchaguzi. Sisi zitafika makao makuu, tutazichambua, na baada ya hapo, baada ya vikao kupita, wale watakaokuwa wamethibitika na tuhuma ya kuvuruga uchaguzi wasahau kuwa viongozi kwenye Chama cha Mapinduzi, na tunawatangazia hata mkiama tutawafuata mlikohamia, tutawashinda kwenye uchaguzi. Halafu tuone mtafanya nini. Maisha lazima yaendelee. Asanteni kwa kunisikiliza.